Ambapo kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameashiria kwamba huenda akawania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Akiongea huko Mombasa, Odinga alisema azma yake kuu ni vita dhidi ya ufisadi endapo atakuwa kiongozi wa taifa hili, na akawahimiza Wakenya kutokubali kuhadaiwa na viongozi wanaotumia njia za ulaghai kujitafutia makuu.
Baada ya hali atiati kuhusu hatima yake ya kisiasa, Raila Odinga hatimaye amegusia hadharani kwamba huenda akawa kwenye kinyang'anyiro cha mwaka wa 2022.
Wezi ambaye anatakana wawe shimo la tewa, wanatembea na mahelikopta kila mahali, kuja hapa kutoa pesa pande hii, pande hii, pande hii. Hii ni taifa gani? Hii ni taifa gani? Sisi tukishika hatamu ya utawala, hao wezi wataingia ndani wote.
Odinga aliwasuta baadhi ya viongozi waliodai ni walaghai.
Tunataka kuona kama pesa yetu inakuja, hatutaki kuona kama hazina yetu inavuja, watu wanabeba pesa na magunia na upande hiyo wanaishi wanahangaika, hakuna matibabu.
Hii ni mara ya kwanza kwa kiongozi huyo wa chama cha ODM kuzungumzia kuhusu kinyang'anyiro cha mwaka ujao baada ya kutumia muda mwingi akipigia debe mchakato wa BBI. Na huku Odinga akigusia azma yake ya kisiasa, gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho alikuwa na ujumbe kwa wapinzani wake.
Mwaka wa 2022 mutanihesabu my friend, mutanihesabu. Na sababu yangu nataka kushirikiana na Wakenya wengine kuboresha hali ya maisha ya Mkenya, kuboresha hali ya uchumi ya Wakenya, kuunganisha jamii ya Wakenya, kupatiana huduma kwa Mkenya. You don't form government because you just want to be popular, my friend. You form government to be able to respond to the needs and the demands of the people of Kenya.
Katika siku za hivi majuzi, Joho amekuwa akipigia debe nia yake ya kuwania wadhifa wa ngazi za juu zaidi kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2022. Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mwandiga.